It may sound funny. Utamu wa mateso. Yeah? Unajua ulikuwa unafikiri nikwambie utamu wa maembe ama utamu wa asali, lakini ujumbe wangu ni utamu wa mateso. Utamu. Labda ni vigumu kuelewa ni vipi utamu, but ninajua tu ninapoendelea kukufundisha utajua. Mtumishi wa Mungu unafaa kuwa na microphone vizuri, mnakuwa alert, maana wakati mwingine kuliko tutumie time mbili, ni vizuri kutumia time wakati time ni mbaya kama saa hii, tunaenda tu straight. Nenda katika kitabu cha kwanza tuanze na Galatians 6 and verse 17. Paulo tunamuona wakati wote alikuwa anatetea mwito wake ya kwamba mimi nimeitwa na Yesu. Si magari alikuwa anaonyesha. Do you know leo hii kile watu wanaonyesha ni kwa sababu niko na nyumba ya ghorofa, ni kwa sababu niko na gari kubwa, sijui ni kwa sababu niko na kanisa na watu 10,000. Watu wengi leo hii tunaringa na vitu wrong number, kwa sababu sio hizo zinathibitisha eti umeitwa na Yesu Kristo. Leo hii mtoto wa tajiri kutoka Nyali au Nairobi kule Karen akiamua kuamuka tu na aanze kuhubiri, ana pesa nyingi ya kununua vyombo, ajenge kanisa kubwa, aongee Kizungu sanifu, alipe chano kwa TV, na watu watakuja na watu watajaa. Lakini Paulo kila wakati alipokuwa anathibitisha ya kwamba ameitwa na Yesu, kile alikuwa anawekelea mezani ni mateso yake. Mateso yale ambayo sisi ambao tumeokoka leo hii hatuyataki kuisikia ikiitanishwa na sisi. Leo tunataka tu prove tumeitwa na Yesu ama tumeokoka kwa sababu ya kuwekelea magari juu ya meza ionekane, au mavazi mazuri, au fashion hii ya nywele ama style hii au ile. Lakini Paulo kila wakati alipokuwa anathibitisha kuitwa kwake, kile alikuwa anaweka mezani ni mateso yake, ni maumivu yake. Praise Jesus. Galatians 6 verse 17.
Inasema hivi: basi sasa mtu yeyote asinisumbue tena.
Mtu alikuwa anamenyana manabii wa uongo. Walikuwa wanafanya kampeni ya kwamba Paulo ni hajaitwa. Paulo ni kama hamtumjui.
Basi sasa mtu yeyote asinisumbue tena, maana alama nilizo nazo mwilini mwangu ni zile za Yesu.
Alama nilizo nazo, marks, alama nilizo nazo zinaonyesha mimi ni wa Yesu. Hajasema magari alizonazo katika parking ya kwake. Hajahesabu mashamba zimefika 10 ndio proof yeye ni wa Yesu. Hajaonyesha afya nzuri sana ili approve ameitwa na Yesu. Kile amewekelea mezani ni alama za majeruhi. Leo hii ni alama gani unaweza kuonyesha ikaweze kuprove you belong to Christ? Kiulizwa alama hii labda ni ya kudungwa kule majani chai, kama kwenu ni Kericho ama Nyeri, umedungwa huko Na ukikata kuni, alama zile zilizo mwilini mwako zinasemaje?
Ukiulizwa proof you belong to Christ. Wengi tunang'ang'ania tuoneshe gari, tunang'ang'ania tuonyeshe mavazi, tunang'ang'ania tuonyeshe manyumba ya ghorofa. Leo hii watu hata kwa social media wana proof wameokoka ama wamebarikiwa na Yesu kwa sababu ya kuonyesha manyumba makubwa. Sina shida nazo, ni nzuri, naomba Mungu anibariki pia, lakini hiyo sio ya kuthibitisha that you belong to Christ. Mabaniani wana manyumba mazuri kuliko wewe ambaye unaonyesha nyumba yako. Wahindi wanavaa vizuri wa mavazi na ng'arang'ara kuliko zako, and they do not belong to Christ. Wahindi wana manyumba zimechukua karibu ekari nzima, and they do not belong. Lakini Paulo kila wakati akiingia katika vita za kuprove yeye ni nani, alikuwa anawekelea na kubananisha files zinazoongea mateso, mateso, mateso. Yakobo chapter 1, ninaenda bio sababu ya time. Yakobo, James chapter 1 verse 2.
Inasema hivi: ndugu zangu, muwe na furaha mnapopatwa na majaribu mbalimbali.
The sweetness of suffering, muwe na furaha. Sio wakati umenunua gari, sio wakati umepata nyumba, sio wakati umeolewa, sio wakati kuna harusi, sio wakati umepata milioni. Unaambiwa uwe na furaha unapopatwa na majaribu. Hakuna amen, sababu it is like a new message, but inakuanga hapa saa zote, inakuanga tu. So hata unyamaze. Unajua mnapendaga kusema amani tu kila, unajua hamjuagi kutumia amen. Amen inasemanga na iwe
Hivyo.
Inaambianga mara mingi amen, labda sema mimi nilikuwa ninaharisha sana, sema amen. Amen iwe hivyo sasa. Surely. Elewa amen inaingia wapi? Oh, nikawa nimebakwa. Sasa unataka tuseme amen na iwe hivyo, yaani tufurahie kubakwa kwako. Oh. Ai. Praise Jesus. Si kila mahali pa kusema, hata mimi sigojei mseme amen kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Oh, gari ilikuwa ianguke. Amen. Ukisema amen, kwani wewe ulikuwa umetuma mishale? Itakuangalia. Praise Jesus. Amen si ya kila mahali. Are we together?
Yes.
Kiona watu wakisema amen wakati nasema nilikuwa nimegojeka. Amen. Sema watu wanasema urudi tu katika hiyo mateso. But hapa Biblia inasema ya kwamba muwe na furaha wakati mnapatwa na mateso na majaribu ya aina zote. Sasa ukipata ufunuo hapo ni pa kusema na iwe hivyo.
Ndugu zangu, muwe na furaha mnapopatwa na majaribu mbalimbali, kwani mwajua kwamba imani yenu ikisha stahimili itawapatia uvumilivu. Muwe na hakika kwamba uvumilivu wenu utawatengemeza mpaka mwisho.
Mpaka mwisho, mahali baraka zako zipo. Unahitaji magari za kukubeba kutoka mahali umesimama ukienda mahali baraka zako zipo.
Kama vile tukasoma, tutarudia, tunaenda straight kwa hiyo Romans chapter 8 verse 17. Labda kuna mtu alikuwa amechelewa. Acha tuturudi nyuma tukufuate hiyo time ulikuja tu. 7, I mean 8, Romans 8 and verse 17 and 18.
Inasema hivi: basi kwa vile sisi ni watoto wa Mungu, tutapokea baraka zote Mungu alizowawekea watu wake.
Sema amen.
Amen. Na tutashiriki urithi huo pamoja na Kristo,
Sema amen.
maana tukiyashiriki mateso yake Kristo.
Sema amen.
Amen.
Tukiyashiriki.
Maana tukiyashiriki mateso yake Kristo,
Sema amen. Usiende ukipunguza. Rudia tena verse 17 once.
basi kwa vile sisi ni watoto wa Mungu,
Sema amen.
tutapokea baraka zote Mungu alizowawekea watu wake,
Sema amen hata kabla imalizike. Sema amen.
na tutashiriki urithi huo pamoja na Kristo.
Si useme tena amen.
Amen. Maana tukiyashiriki mateso yake Kristo,
Si useme amen. Sinaingiana. Si mateso haya ni tamu. Ama ni chumvi leo imechanganyika na sukari, kunaendaje?
maana tukiyashiriki mateso yake Kristo, tutaushiriki pia utukufu wake.
Sema amen.
Amen.
Hapo hakuna kuchagua kwenye utasema amen. Ukikataa amen moja katazo. Na ukisema amen moja, kubali kusema amen zote. Si utamu wa mateso huu? Oh my God. First Peter.
Mstari wa 18 bado.
Oh, 18 bado. Tuende 18 tusikie inasemaje.
18 nasema, naona kuwa mateso ya wakati huu wa sasa si kitu kamwe.
Sema amen.
Amen. Kama tukiyalinganisha na ule utukufu utakaodhihirishwa kwetu.
Sema amen.
Amen.
Hey, sema tuende First Peter 1:3.
First Peter chapter 1 kuanzia mstari wa 3 inasema, asifiwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Sema amen, asifiwe.
Kwa huruma yake kuu alitufanya tuzaliwe mpya kwa kumfufua Yesu kutoka kwa wafu.
Sema amen.
Ametujalia tumaini lenye uhai, na hivyo tunatazamia kupata baraka zile ambazo Mungu aliwawekea watu wake.
Sema amen. Tunatazamia kupokea nini?
Baraka,
Na usikilize mwenzako akisema amen, utajua mtu ambaye haelewi kunaendaje. Usikilize tu, akishukisha volume ujue huyo pana kasoro. Tunatazamia kufanya nini?
kupokea baraka zile Mungu ametuwekea. Mungu amewawekea baraka hizo mbinguni ambako haziwezi kuoza.
Sema amen.
Amen. Au kuharibika au kufifia.
Sema amen.
Mstari wa 5, hizo zitakuwa zenu nyinyi ambao kwa imani
Simurukaruke zitakuwa ni zetu kwa imani, si mcheza cheze.
mnalindwa salama kwa nguvu ya Mungu kwa ajili ya wokovu ambao uko tayari kufunuliwa mwishoni mwa nyakati.
Mwishoni wa wakati Mungu anataka uipate hizo manyumba na magari. Si useme amen.
Amen. Mstari wa 6, furahini sana kuhusu jambo hilo.
Furahini sana jameni, sema amen.
Amen.
Furahini sababu ya hilo. Hilo jambo hilo, kuna vitu vimewekwa. Muulize mwenzako kama atasema amen, hapo tunaingia.
Hapo pengine muulize tu ama mwambie jiandae basi pia hapo useme amen. Hebu rudia hapo mstari.
Furahini kuhusu jambo hilo,
Sema amen.
ijapokuwa sasa
Sasa ndipo hapo na lazima tuseme, by the way, tutasema amen hata zaidi. Ijapokuwa sasa
itawabidi kuhuzunika kwa sababu ya majaribio mbalimbali mtakayoteseka.
sababu, sema amen.
Amen.
Sirudie useme amen. Kuna kitu inapoteza hiyo. Ya, nasikia mimi masikio yangu inajuanga kitu hakuna machini hizi. Najuanga. Inapoteza poteza tu, lakini sawa tu.
Furahini kuhusu jambo hilo, japokuwa sasa kwa kitambo kidogo itawabidi kuhuzunika kwa sababu ya majaribio mbalimbali mtakayoteseka. Majaribio hayo kusudi yake ni kuthibitisha imani yenu.
Sema amen.
Amen.
Tuende wapende leo mateso. Ni tamu kuliko asali. Haya mateso ni tamu kuliko asali. Twende katika 1 Corinthians chapter 10, sababu ya time. Fundisho hili ni pana sana. Nitakapomaliza kitabu changu, haya mambo yote nimeyafundisha. The sweet side of suffering. Maana watu wanaangalia upande moja huu, afya yangu imeporomoka, hata nikiambiwa nicheze mbele ya watu ni kama kamfupa nafanya fanya hivi kamwiko. Sasa nitadu. Kuna siku takuja kucheza. Praise Jesus. Don't struggle. Wacha kukimbia kikundi cha vijana ama cha madansas. Tu. Wacha uchukuliwe leo, kuna siku itafanya fanya nini? Tuko wapi? 1 Corinthians chapter 10 verse 12 and verse 13.
Yeah. Inasema hivi: anayedhani amesimama imara ajihadhari asianguke. 13. Majaribu mliyokwisha pata ni ya kawaida kwa binadamu.
Sema amen.
Mungu ni mwaminifu, naye hataruhusu mjaribiwe kupita nguvu zenu, ila pamoja na majaribu yeye atawapa pia nguvu ya kustahimili na njia ya kutoka humo salama.
Sema amen. Amen. Mungu atakuwa anakuangalia tu, akiona kama unazidiwa na kutengenezea kashimo, unafanya nini? Unachomoka. Majaribu ni ya yeyote aliye ndani ya Yesu Kristo. Majaribu na mapito na sufferings ndizo zina proof aliye wa Yesu Kristo, sio magari, sio manyumba. Ukienda Hollywood, America, ndipo kumejaa matajiri sugu. And most of them, they don't know Christ at all, at all, at all. Hawezi kuniambia basi ni magari ta prove you belong to Christ. Hawezi ukaniambia ni nyumba ita prove you belong to Christ. It is persecution. It is suffering. Hebu tuangalie hii Matthew 5. Is it verse 3 or 4? Tuangalie. Blessed are those who mourn.
Mstari wa 4
Mstari wa 4, Matthew 5:4.
unasema hivi: heri walio na huzuni,
Sema amen.
maana watafarijiwa.
Sema amen.
Amen.
Heri walio na huzuni, maana watafarijiwa. Tumeambiwa ya kwamba katika mateso yako mengi Mungu hataruhusu ujaribiwe kupita nguvu zako. Atatengeneza kajia kakutorokea. Praise Jesus. Vumilia, ng'ang'ana, simama kwa imani. Mungu atakutengenezea njia ya kutorokea kikiumana zaidi. Ata provide the way out. Praise Jesus. 2 Corinthians, ndio ya mwisho sababu ya time. 2 Corinthians 11:23 to 27.
Inasema hivi, 2 Corinthians chapter 11 verse 23. Wao ni watumishi wa Kristo.
Ni hapa palikuwa ni vita between Paulo again na manabii wa uongo waliokuwa wanamdhararisha Paulo, waliokuwa wanajaribu kusema hajaitwa, yule hajaitwa. Kuna mapito nilipitia miaka ya nyuma, kama angelikuwa ameitwa bwana haya, kama kweli mtumishi, mbona hili? Lakini kwangu mimi najua ningelikuwa bado fundi wa mbao, hayangetendeka, singepitia uchungu. Praise Jesus.
Nasema, kwa aibu nakubali kwamba sisi tulikuwa dhaifu.
Uko wapi? First Corinthians, I mean 2 Corinthians 11:23.
11. Kwa nimeanza kidogo hapo juu ndio nishaanza.
Okay. Lakini pia verse sababu ya time 2:23.
Yeah. Wao ni watumishi wa Kristo, hata mimi nanena hayo kiwazimu. Ni mtumishi wa Kristo zaidi kuliko wao.
Mimi ni mtumishi wa Yesu Kristo kuliko,
Wao.
sio gari atasongesha mbele ndio proof. Hata sio labda miujiza ambayo anafanya atasongesha mbele, sio nyumba, sio makoti zake, sio manguo zake. Hapana. Alijua wakisema nizo wanatumia, anaweza kuwekwa chini kirahisi. Sio mashamba.
Mimi nimefanya kazi ngumu zaidi. Nimekaa gerezani mara nyingi zaidi.
Ni nini kina prove Paulo ya kwamba ni mtumishi wa Mungu zaidi kuliko wengine?
Mateso.
Amekaa gerezani zaidi ya wao, ama wao hawajaingia gerezani.
Nimepigwa mara nyingi zaidi.
Nimepigwa. Paulo anasema nitawekelea alama, ama mwili huu una alama za kudhibitisha. Wakati wengine labda wanataka wasongeshe magari, manyumba, nini nini, si baya, mimi sijasema ni baya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile kina proof, kile ambacho hakifanani na watu wengine ni mateso sababu ya wokovu.
Nasema nimepigwa mara nyingi zaidi na nimekaribia kifo mara nyingi. Mara 5 nilichapwa vile viboko 40 kasoro kimoja vya Wayahudi.
39 times 5 ametandikwa hizo viboko na ni mtu mzima. Wewe hakuna kitu umefanyiwa huku na unalia zaidi. Paulo saa hii ni competition, yani hapa ni kujitetea, yani hapa anaonyesha vile alivyo mtumishi wa Mungu. Leo hii tukipitia hizo hali, hata nyinyi mnasema mbona napitia hii mtumishi wa Mungu kama kweli ana Mungu, mbona huyo Mungu hampiganii? Ni wapi injili ilikuja ikapinduka? Ilipindukia kona gani tukakosa kuelewa injili? Ni maeneo gani hii injili ilienda ikatwist ya kwamba mtumishi wa Mungu hawezi akapitia hata ugonjwa? Ni wapi iliingilia hawezi akalala njaa, na akilala njaa hajaitwa? Ni wapi iliingilia kwamba lazima mtumishi wa Mungu apendwe na familia nzima yao, hata mashangazi na mashemeji, apendwe na maanikos, apendwe na babu na nyanya wote? Na Yesu alikataliwa. Iliingilia wapi? Kiona akikataliwa na watu wao wanamjua.
Jesus. Alikataliwa kwao, hawakukataliwa? Walimdharau, hawakumdharau? Endelea.
25. Nilipigwa vimbo mara tatu.
Alipigwa nini?
Vimbo.
Wewe umepigwa, uliza mwenzako hapo, umepigwa wewe mara ngapi? Fimbo ngapi ziko kwa mwili wako? Eh? Aha.
Nilipigwa mawe mara moja.
Kama teja. Usifikie nikajiweka moja. By the way, waliacha wamemfunika na mawe. Wakafikiria kamefanyaje? Eh? Wakafikiria kameenda, maana ni mob justice. Hiyo unasikia mara moja ni mob justice.
Mara tatu nilivunjikiwa meli baharini.
Mara tatu mapepo inamfuata hata inavunja meli mara tatu. Wewe unataka uthibitishe na nini? Leo hii kama ningelikuwa nimejua ningesema kwamba thibitisha, wewe uandike kile unathibitisha kwamba uko na Yesu. Hakuna mtu angeandika teso hata moja. Mimi na nguo sita sasa. Viatu niko nazo. Saa hii nina kanyama kakurusha rusha. Nilikuwa mwiko kitambo, saa hii sasa. Hizo ndizo vitu tu, na sijasema ni baya. Lakini hizo kuna wengine pia wanazo. Tunapatana ama bado? Ni nzuri sana. Tena sana. Hizo manyumba ni tamu, ni nzuri. Lakini kuna wengine wako nazo and they do not belong to Christ. Am I teaching you something? Ama naporojeka hapa? Endelea.
Baharini nimekesha usiku kucha na kushinda mchana kutwa. Kila mara safarini nimekabiliwa na hatari za mafuriko ya mito na hatari za wanyama, hatari kutoka kwa wananchi wenzangu na kutoka kwa watu wa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za porini, hatari za baharini, hatari kutoka kwa ndugu wa uongo.
Hatari kutoka kwa ndugu za
Uongo.
Mambo haya anataja ni wapi umesikia gari? Ndio iseme kwamba yeye ni apostle zaidi. Umesikia gari imetajwa wapi? Umesikia nyumba imetajwa wapi ya kwamba ana nyumba? Sisemi ni mbaya. Hizo vitu namuomba Mungu anipe. Lakini hizo sio vitu tulige nazo na to prove that we belong to Christ. Praise Jesus. Umefika mstari?
27.
Soma 27.
Nimefanya kazi na kutaabika, nimekesha bila usingizi mara nyingi, nimekuwa na njaa na kiu. Mara nyingi nimefunga na kukaa katika baridi bila nguo. Na licha ya mengine mengi, kila siku nakabiliwa na shughuli za makanisa yote.
Leo hii nani anakuuliza pesa ambaye ana nguo za kuraruka? Mnatupimanga hivi hivi, yaani mnatupatia kibarua ngumu ndio tuwapendeze, ndio muone kweli tumeitwa. Tumeitwa hata kama tumevaa nguo za kuchakaa. Praise Jesus. Mtatupatia headache. Sasa hii shati nikivaa watanionaje? Paulo anasemaje? Ni nini anawekelea mezani ya kuprove ya kwamba yeye ni mfuasi zaidi wa Yesu Kristo? Anaonyesha nini? Hebu ruka uende verse 32 and verse 33.
Nasema hivi: nilipokuwa Damasko, mkuu wa mkoa aliyekuwa chini ya mfalme Areta alikuwa akiulinda mji wa Damasko ili anikamate.
Hebu rudia.
Nilipokuwa Damasko, mkuu wa mkoa,
Mkuu wa mkoa. Huyo ni gavana. Mkuu wa si ni gavana huyo ama? Alikuwa amejipanga na jeshi lake akamate Paulo.
Mkuu wa mkoa aliyekuwa chini ya mfalme Areta alikuwa akiulinda mji wa Damasko ili anikamate. Lakini ndani ya kapu kubwa,
Ndani ya kapu kubwa,
Niliteremshwa nje kupitia katika nafasi ukutani, nikachopoka mikononi mwake.
Alipitia na huku nyuma mwa dirisha kwa kikapu akashukishwa, maana nyumba ilikuwa juu. Watu wakavurutania kikapu kikubwa ili Paulo aepe kwa mlango wa nyuma. Paulo anaonyesha alama. Wakati labda manabii wale anapigana nao, anasema hata mimi nilitorokea kwa dirisha nyuma. Oh, nilikuwa kwa wenyewe pole. Hiyo nimedelete. Bwana Yesu asifiwe. Wanakumbuka? Oh, Paulo yeye amesema nilitoroshewa dirishani nyuma nikakimbia nisikamatwe. Na manabii anasema uongo, anasema hata mimi si nilikimbia mlango wa nyuma, mimi si dirisha, lakini mlango wa nyuma nilikimbia nisikamatwe na mwenye nyumba. Ni nini unawekelea kwa meza ukaweze kuprove you belong to Christ? Do you know, Yesu anasema katika ile mbegu number 3, if I'm not number 2, katika Matthew 13 verse maybe 19 hapo, ya kwamba hawa ni wale waliopokea neno kwa furaha sana, lakini wakati majaribu iliingia, wakati mateso iliingia kwa sababu ya lile neno, walikata tamaa, walishindwa kusema amen. Walisema tu amen neno ikihubiriwa, mtapokea magari. Unajua huu ujumbe ambao mnasikiaga katika makanisa mengi hata hapa, mtapata magari, mtapata mashamba, amen. Hata mnasikizana mkiwa mmesimama, lakini mkumbuke leo na mjue leo kuna ujumbe unakuwa umeachwa hapa nyuma. Hizo baraka zipo, hizo mashamba zipo, hizo magari zipo, hizo maisha mazuri ipo, hizo manguo mazuri zipo. Pokea magari, pokea manyumba zipo, lakini labda kile ambacho haujawahi jua hapa kabla uchukue hiyo gari, kuna mahesabu. Nimseme imeni pia mkiwa mmesimama hivyo na kushangilia na kuleta dhabihu hapa. Gari, hey, nyumba. Haya, turudi nyuma tuseme mateso kwanza, mateso, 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 mateso. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo madhabahuni. Praise Jesus. Ama umesikia unapata magari kwanza na manyumba hizo baraka, alafu mateso baadaye. Inaendaje? Ama ni mimi nashindwa kupanga vile ilivyopangwa? Mateso. Kama unatolea hizo blessings sadaka ya kushukuru na kupokea, hata sadaka ya kupokea mateso hayo na ije kwangu itoe. Hata mchezo tu, elewa wokovu wa kweli. Kanisani si crusade. Unajua crusade watu na njoni kwa Yesu, njoni kwa Yesu, Yesu yu mwema, njoni kwa Yesu, njoni tu. Lakini ukifika kanisani ni ufundishwe sasa kila kitu. Praise Jesus. Njoo kwa Yesu wewe mzee ambaye umeteseka miaka mingi. Njoo, njoo ufunguliwe. Njoo, njoo wewe mama. Njooni wote kwa Yesu ni raha tupu. Mnaweka wimbo wa Muhando pale, ni raha, asali. Inasema ngapi? Raha tupu. Nani anajua? Hizo tunawekanga huko kwa crusade. Lakini ukija tukiona tumezoeana na wewe huwezi ukakimbia. Sasa tunakwambia ukweli wa mambo ya kwamba kuna mateso kwanza. Biblia inasema kwamba Yesu in Matthew chapter 4 alipobatizwa, yaani tu kutoka kwa maji, nimekiri Yesu ni Bwana, nimekiri Mungu sasa mimi ni Mungu. The Bible says, na Roho wa Mungu akamuongoza aende jangwani, sio kwa anko yake, sio kwa nyanya, sio kwa babu, sio kwa baba mkwe, sio sijui wapi, sio kule sijui madukani kwa mambo mazuri, jangwani akajaribiwe na nani? Na Ibilisi shetani. Siku 40 walikuwa sauti anayoisikia kule sio ya rafiki, sio ya jirani, sio ya mke wake, sio ya nani yake, sijui nani yake, sijui nani wake. Kipepo tu ndio Tumbo ya nguma, yaani kila kona kutandikwa, kutandikwa. Alikuwa ameongozwa na nani? Watu wengi hata unakuta unapookoka unasema sasa wacha niondokee hawa walevi niende mahali sasa maana nimeokoka. Kumbe ni Mungu amekuongoza. Hawa walikuwa tu ni kulewa tu na makelele yao, hawakuwa na shida na wewe. Sasa umeelekezwa mahali kuna mchawi sasa. Umeelekezwa kwa ploti ya mchawi ili ukutane na shetani. Yaani Mungu tu anajua mahali uchawi umekorogwa vizuri kameivana. Nyumba iliyo na madhabahu za giza ndi. Sema mtu ameokoka hafai kukaa hizi manyumba za makuti. Nimetafuta tu nyumba kazuri niondokee hii makelele. Kumbe ni Roho wa Mungu amefanya nini? Sababu umefungua ukurasa wa umeingia kuwa mwana. Yaani umepewa ile inaitagwaje ile wa mama mnapewa ya watoto kijifungua notification what sijui? Birth notification hiyo ya kusema sasa ushafanyika mwana unajulikana. Kumbe sasa umeokoka, Mungu anakuongoza sasa, nenda kwa jirani ya ule mganga. Unakuwa jirani ya mganga kila siku, macho yake anakuangalia, akiona kaafya kanaamuka anafinya. Nashindwa sasa, ni kama ni heri kule Misri kulikuwa na nini? Ni heri kupigiwa makelele na wale walevi hawako na shida. Sasa hapa mimi tupo nahalisha sijui nini, mateso, kazi hata imeisha. Roho wa Mungu amekuongoza. Amekuongoza. Praise Jesus. Hapo ndipo nataka tutamatishe kwa leo. Ujumbe huu ni mpana, lakini elewa utamu wa mateso. Ufunuo wa Yohana 1:9. Yohana huwa anaandika ni mimi, akiandikia mitume wengine, ni mimi Yohana. Ni mimi Yohana. Hebu tusomee hiyo. Tumalize tunayo. Revelation chapter 1 and verse 9. Uone mtu aliye na ufunuo wa mateso.
Inasema katika Ufunuo 1:9, mimi ni Yohane ndugu yenu ambaye kwa kuungana na Yesu nashiriki pamoja nanyi mateso na ufalme wake na uvumilivu thabiti.
Nashiriki nini?
Mateso na ufalme wake na uvumilivu thabiti.
Na uvumilivu thabiti. Katika James chapter 1 tumesoma ya kwamba tufurahi kwa sababu ya mapito, na tukaelekezwa hii mapito tuwe na uvumilivu kwa sababu kuna mahali na kupeleka.
Mimi nilikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa sababu ya kuhubiri neno la Mungu na kumshuhudia Yesu.
Yani the main reason imefanya Yohana apate shida ya kupelekwa kwenye kisiwa si kwa sababu ametukana mtu, ila ni kwa sababu ya kuhubiri neno. Kwa hivyo kuna mapepo zinainuka zikujaribu kukuzuilia. So kama utanegotiate ya kwamba na zile mapepo hautaki mateso, kile unakosa, unakosa utukufu wa Mungu. Kumbukeni Yesu Kristo Gethsemane, alipojua lisali zito kwake ndio hili, maana yeye alikuwa na ufunuo. Alimulilia Bwana kwamba kama inawezekana niondolee hii kikombe cha mateso. Lakini hivyo hivyo akajua kikiondoka hata ule utukufu unaondoka. Akasema lakini wacha na iwe, kwa sababu nilikuja kwa sababu ya hiki kikombe. Praise Jesus. Yohana ijapokuwa alikuwa anajua ndugu yake ni Yakobo, James, hakutumana ya kwamba pia James aende sijui kwa serikali, sijui kuna polisi yupi ili nitolewe hapa.
Watu wengi wetu tunapopatwa na matatizo na shida tunalianga kama watoto wadogo wasio na ufunuo. Praise Jesus.
Amen.
Sio makosa hivyo ni kulia, lakini lia kama mtu mzima, lia ukishikilia yasiondoke kabla ya wakati. Praise Jesus.
Amen.
Paulo alilia wakati alikuwa anaelewa hii siri katika 2 Corinthians chapter 12 verse 7. Tusome tu kufululiza tu. Najua nimekwambia ujumbe ni mtamu sana na ni mrefu. Unaitwa utamu wa mateso.
Katika 2 Corinthians chapter 12 kuanzia mstari wa 7. Lakini kusudi mambo haya makuu niliyofunuliwa yasinifanye nilewe majivuno, nilipewa maumivu mwilini kama mwiba, mjumbe wa shetani mwenye kunipiga, nisijivune kupita kiasi.
Kuna pepo hata ukifunga, hata ukiomba, hata utoe milioni 1 sadaka haitaondoka, maana iko na kazi ya maana sana inafanya katika anga yako. It is not every demon, hata ukiombewa na pastor aliye na anointing inakaa, hata Yesu mwenyewe. There is a demon hataitoa kwako unless hakupendi. Maana hiyo pepo iko kwako isababishe ufike katika hatima yako. Praise Jesus. Kwa sababu mateso yako haitaletwa na rafiki, italetwa na pepo chafu. Yesu si kwamba hakuwa anajua kutoka mwanzo ya kwamba Judas Iscariot ni mbaya, lakini hakumuondoa. Alijua nikiondoa huyu mtu mbaya sitafika kwenye hatima yangu. Kuna watu wabaya ni Mungu aliwaleta katika maisha yako. Wakiondoka labda vile unataka, wameondoka na baraka zako, kwa sababu ni wao watakurusha kwenye shimo, shimo ambalo Mungu amekusudia ukiingia unatoka na ushindi. Praise Jesus. Judas Iscariot alikuwa anapangia Yesu Kristo mabaya akijua. Ili Judas Iscariot afaulu kumuuza na kumpatia kwa serikali, Petero alimwambia Yesu, kama unaenda Yerusalemu kukufa hauendi.
Wakati Yesu Kristo alikuwa anaenda
Yesu alimgeukia Petero akamwambia, pepo wewe shetani toka. Marafiki wako ukiwategemea sana hautafika kwenye hatima. Yesu angelitegemea Petero, rafiki the best, angefika kwenye hatima yake. Petero anamzuilia usiende kukufa. Sometimes tunawaonaga hao ndio marafiki. Si kama hapa nitasema the real friend as far as your destiny is concerned is your enemy, ama nisemeje ndio uelewe. Praise Jesus. In this case, into bracket, your real friend is not your friend. It is not your real friend. Your real friend is your enemy, but it's not your real friend. Sijui kama ninakwambia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kweli naweza kuruhusu uingie jela? Eh? Wewe unaweza kuruhusu niingie jela? Na waganga hawa? Eh? Watanipangia niende jela? Si unaona vile Mungu anacheza mchezo? Anaruhusu wewe uwe na adui, mtu asiyekupenda, mtu asiyekuhurumia wewe, akuroge, tumbo ifure, madaktari washindwe na wewe, mwishowe uone nguvu za Mungu zikishuka. Endelea.
Mstari wa 8, nilimsihi Bwana mara tatu kuhusu jambo hili ili linitoke.
Ili mtoke alimsihi Bwana mara tatu. Nafikiri Paulo alifikiria Yesu hasikii maombi. Mara ngapi mmetoa sadaka ya pepo fulani ama shida fulani iondoke na haiondoki? Mpaka mwisho mnasema mabaya kwa madhabahu, hiyo madhabahu haina nguvu. Kumbe Yesu mwenyewe anaichukua na ananyamaza nayo sadaka yako. Ataitumia for future reference. Unakuja tena anaichukua na kwa mfuko. Na hiyo pepo tu unabaki tu kuharisha. Kama ni pepo inasema uharishe tu, unabaki tu hivyo. Mara ngapi kwa Paulo? Tatu, akimsihi iondoke.
Kwa nini Yesu Kristo hakutoa mara ya kwanza? Kwa nini mara ya pili? Kwa nini Yesu mara ya tatu hata ndio anaongea? Maana anaona jamaa hata ataleta dhabihu nyingine tu ya mara ya nne, sababu ya the same problem. Na Yesu Kristo ameiruhusu. Pepo yenyewe inajua sitoki kwako. By the way, zimenyimwa ufunuo ya kwamba zikiwa kwako zinakuletea faida. Walipomtundika Yesu Kristo msalabani, baadaye alipokata roho hii, Biblia inasema kukawa na tetemeko, makaburi iliyokuwa imefunika watakatifu ambao walikuwa wameuawa na the same people ikafunguka, wakatoka. Ndipo alijishika kichwa akasema, jameni tusharagaiwa, jameni tusharagaiwa, tungelijua hatungeua huyu. Kumbe ameenda kuwafuata wale wengine tulikuwa tumeua jana na juzi na miaka imepita. Wakabaki wamefilisika, akasema laiti tungelijua. Judas hata akakataa pesa, akaregesha. Ndio anaamuka kwa usingizi wa pono, akasema jameni tusharagaiwa, kama kimeumana hivi hizi pesa sikuli. Aliporegesha wale ambao walikuwa wamepaka, akasema hata sisi hatutaki, hata sisi hatutaki huyu mtu, tukikula hizi pesa wewe tutakununulia kaburi. Futi 3 kwa 6 ilinunua pesa nyingi sana. Kuna mtu alitajirika na huo ujinga uliofanywa, huo upumbavu uliofanywa fanywa, mapesa mengi ya kuuza Yesu ilinunua kaburi. Mtu akuuza kaburi, sasa hiyo alikula pesa nzuri za haki. Hakuumwa na tupo huyo. Huyo alinunua magari, manyumba, zilikuwa pesa nyingi na zilinunua kaburi tu. Weka yeye hapo pesa zote, maana watu hawazitaki. Walipogundua Mungu amenipa hawa waganga hiyo, amewanyima hiyo hekima. Tumemaliza mwenendaji.
Mstari wa 9. Lakini Bwana akaniambia, neema yangu inatosha kwa ajili yako, maana uwezo wangu ukamilishwa zaidi katika udhaifu.
Ukamilishwa zaidi katika udhaifu. Mungu anaruhusu uwe na udhaifu, uwe na hiyo shida, uwe na hiyo mateso, ili nguvu zake zaidi zionekane. Na hapo ndipo utasema, oh, Yesu ni mfalme, mimi ameniokoa. Watu wengi walio na ushuhuda mkubwa na wanaotetea utakatifu wao ni wale waliokuwa siku moja wamewekwa mahali na maadui, waliowekwa kwenye shimo, waliowekwa kwenye kaburi, lakini Yesu akaja akamtoa yule mtu. Hapo ndipo hata wengi mko kanisani sababu ya hiyo. Wengi mimi nawajua ama siwajui. Eh? Ulikuwa umewekwa vidude huku. Mtu mimi naletanga mambo. Vidude huku hakuna mahali haviwekwi. Mama fulani akaja, ama nisiongee hayo maana it is like haina appetite sana. Lakini madude kwenye inawekwa, hata ndoa yake ilikuwa imeporomoka miaka mingi huko nyuma. So sometimes ni vile hatuwezi kupelekea waganga wengine sukari kuambia asante. Ni vile hatuwezi labda na tuambie Mungu tu atupe hiyo neema. Yaani tunatembelea mchawi huko kwenu jirani. Namwambia, hey, nimekuja. Hii ni sukari, unga na uto. Mahali imenitoa. Ni mbali sana. Yeah. Praise Jesus. Watu wengi wamemjua Yesu kwa sababu walisukumiwa ni magonjwa uliogojeka, madaktari wakashindwa nayo, ndio alikufanya umjue Yesu. Na leo hii hautoki kwa Yesu. Ulitoka kwa hizo magrupu za kukunywa busaa. Unawahurumia leo, lakini ukifuatana ulimjua Yesu namna gani? Ni kwa sababu ya huyo mchawi, ni kwa sababu ya huyo mganga, ni kwa sababu ya huyo adui, ni kwa sababu ya huyo mtu mbaya aliyekusukumia wewe ukafilishika, ukaona maisha vile inaenda, hapa mimi naisha, wacha nitafute Yesu. Mapepo ikaja ikalia, ni mimi fulani, siku nataka tajirike, ni mimi. Yeah. Katoka ukabaki na Yesu. Praise.
Neema.
15:10. To hear your notifications, follow the notification on your phone to turn on notification access.
Sababu sana sana si marafiki watakaofanya ufike katika hatima yako. Ndio maana Yesu aliruhusu Judas Iscariot akae hapo. Yesu akatuambia, msing'oe magugu, mimi ndio nitafanyaje? Nitayang'oa. Kuna magugu inafanya kazi ya maana sana katika anga yako na katika maisha yako. Praise Jesus. Tumemaliza hapo.
Basi ni radhi kabisa kujivunia udhaifu wangu ili uwezo wake Kristo ukae juu yangu.
Anasema basi mimi ndio mwenye furaha zaidi kujivunia. Hata ungeendelea mstari fulani. Anajivunia sasa mateso, amegundua. Akasema, hey, wewe pepo, si unasikia ulikuwa unakemewa, usitoke. Acha umalize kazi. Acha nienjoy uwepo wa Kristo. Akinitoa mikononi mwako, na mimi najua kumbe Yesu ananipenda. Kumbe Yesu ananijua.
Nasema kwa hiyo nakubali kwa radhi udhaifu,
Sasa nakubali kwa radhi, sasa nakubali udhaifu,
dharau,
kudharauliwa. Sasa ni kwa radhi kidogo, nilikuwa nikidharau na mtu namchukia, kwa nini unanidharau wewe? Kwa nini unanidharau? Sasa si unidharau zaidi. Ni nani hapa ananidharau? Si uongezee. Praise Jesus.
amen, taabu, udhalimu na mateso kwa ajili ya Kristo, maana ninapokuwa dhaifu ndipo ninapokuwa na nguvu.
Taabu, udhalimu na mateso kwa ajili ya Kristo. Sasa mnaponiweka chini kupitia uchawi, ndipo mimi napata nguvu, ndipo ninamjua Yesu zaidi, na hiyo inanipendeza. Praise Jesus. Shangilia Yesu Kristo. Mshangilie ukimwambia ni asante kwa sababu ya mateso. Mwambie Yesu, sikujua utamu wa mateso. Mwambie Yesu, sikujua mateso ni karatasi ambayo inafunikana, ambayo inameremeta ya kufunikia zawadi. Kumbe mateso ni karatasi inaong'aa vizuri, inayopendeza, na ndani yake ndipo amani yangu, ndani yake ndipo ushindi wangu, ndani yake ndipo magari na manyumba, ndani yake ndipo kuishi miaka mingi, ndani yake ndio kukaa bila magonjwa ndani yangu, ndani yake ndipo anointing nikiamrisha pepo itoke na inatoka. Kumbe ndani yake, ndani ya mateso, kumbe kumefunikwa utukufu wa Kristo. Kumbe ndani ya mateso kuna maajabu. Kumbe watu watakuja kuniita mbarikiwa kwa sababu nimeonja mateso. Kumbe watu watakuja kunipigia saluti kwa sababu ya mateso. Mateso, mateso, nakupenda. Mateso kwa sababu ya imani, nakupenda. Hiyo fundisho la mtu aliye na imani, maana wengi si rahisi hivyo, by the way, but kwa mtu aliye na imani it is a good teaching. May the Lord bless you. Simama tena miguu yako. Sema, Bwana Yesu, nipe hekima na maarifa ninapopitia katika hali ngumu, ninapoomba na ukose kunijibu, ninapotoa dhabihu zangu na unyamaze. Nipe hekima, nipe maarifa, kama vile ulivyomuongelesha Paulo, na mimi pia naomba neema yako. Nipe mlango wa kutorokea majaribu yakinizidi, ili nisiondoke katika wokovu, ili nisubiri siku ya ufunuo, nipate baraka zangu, nipate ushindi wangu. Kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia leo sitanung'unika kama wana wa Israeli walivyonung'unika jangwani walipokosa chakula na maji, na wao wakakosa kufika kule Kanaani, mahali palikuwa na asali, matunda mazuri, hata na nyama. Yesu mwana wa Mungu, ninakuomba nipe nguvu nikabiliane na hali hizi ambazo napitia, ili nifikie maziwa yangu, asali yangu, nyama zangu, matunda ya bei, kwa sababu umesema umeziweka sababu yangu. Yesu nibariki, Yesu niinue, kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Mpe Yesu Kristo sadaka.
Ndani yako ukimwambia ni asante kwa sababu ya ujumbe, mwambie ni asante kwa sababu ya ujumbe. Chukua tu dakika moja tumwambie Yesu Kristo ya kwamba ni asante, hata kama ndani ya moyo wako mwambie Yesu Kristo, sikujua ya kwamba mateso ni matamu. Mateso ya watu wanaoamini ni sikujua ni matamu. Sikujua ya kwamba yamebeba baraka zangu. Sikujua ya kwamba yamefunikia ushindi wangu. Sikujua magari zangu, manyumba zangu, mashamba zangu zimefunikwa na mateso. Sikujua zimefunikwa na kudharauliwa. Hey, mwambie Yesu sasa nisaidie, niwasamehe wote ambao wananidharau. Mwambie Yesu sasa wale wote wananichukia mimi sasa nitawapenda, maana wanafanya kazi ya maana. Mwambie Yesu hata walionisaliti, marafiki walionisaliti, sasa nimewaachilia, maana wanafanya kazi ya muhimu, wanafanya kazi ya maana. Jameni, ni neno la Mungu. Yesu akasema ya kwamba mbegu ya ngano isipoanguka kwa mchanga na iweze kuoza, nayo itabaki peke yake. Si ufurahie huyo ambaye anakusukuma katika kaburi la umasikini, maana unatoka pale ukiwa tajiri wa ajabu. Si ufurahie huyo ambaye anafanya uoze kama mbegu, maana yeye ni kama Judas Iscariot aliyesukuma Yesu Kristo ili akufe, ili afufuke na utukufu wa ajabu. Si tumwambie Bwana atupe ufunuo wa hili neno. Si tumulilie Yesu atupe ufunuo wa ndani, atupe ufunuo. Si ametuambia kwamba hata ruhusu tujaribiwe zaidi ya uwezo wetu, atatutengenezea mlango wa nyuma wa kutorokea, tusionekane na wachawi, tusionekane na waganga, tusionekane na maadui wetu. Si ametuambia ya kwamba kila siku anatuangalia, aone majaribu imetufika wapi, akiona inatuzidi nguvu anatutengenezea mlango wa kutorokea. Jameni, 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 nataka niwaambie huyu Yesu ni mwema, huyu Yesu ni mwaminifu, huyu Yesu ni mzuri. Yesu tunakushukuru kwa sababu hizo hali ngumu, kumbe ndizo zimezaa anointing hii, kumbe ndizo zinainua huyu dada, kumbe hizo ndizo zinainua huyu ndugu, kumbe hizo ndizo zitamfikisha mbali, kumbe hizo ndizo zitafanya aitwe mrithi. Oh Jehova, tunakushukuru. Jehova, tunasema ni asante, maana wewe ni mwaminifu, maana wewe ni kimbilio la ajabu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Amen. Shalom, shalom. May the Lord bless you. May the Lord bless you so much. Mungu awatende mema na wainue marafiki wetu wa YouTube na any other platforms. May the Lord bless you. Ujumbe huu unakuombea Mungu ya kwamba ni mzito, lakini Mungu Roho wake akusaidie kuuelewa kwa undani. May the Lord bless you so much. Mungu akutende mema, Mungu akuinue. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Before your throne.
Amen. Shalom.
We will